Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na issue hii jamani, watu wengi sana wanaizungumzia baada ya Hamisa Mobetto bwana pamoja na Diamond Platnumz kukutana club huko Dubai. Kuna picha hapa za pamoja zinazowaonesha wakiwa pamoja kwenye klabu moja huko Dubai. So watu hapa kiukweli kila mmoja amebaki anazungumza lake kwamba bwana da, kuna uwezekano mkubwa hawa watu wakawa wamemaliza zile tofauti zao, yale mabifubifu yao au tofauti wao ule sekeseke ambalo lilikuwepo kuhusiana na mtoto, huenda wakawa wameshalimaliza kutokana na hizi picha kuonekana wako pamoja huko Dubenga, Dubai. Unaona bwana, kiukweli maneno mengi sana yameweza kuzungumziwa baada ya Hamisa Mobetto kukutana na Diamond Platnumz au kuonekana wako na Diamond Platnumz Club. Japo huenda kila mmoja alikuwa sehemu yake, lakini kuna wengine ambao wanadai kwamba hapana, yani namaanisha kwamba huenda kila mmoja alikuwa kivyake mle club, wako club sehemu moja, kwa sababu mtu ambaye anatuthibitishia wako sehemu moja ni huyu Kalito Samaki Samaki. Yeye ndo mtu ambaye anatuthibitishia kwamba wako pamoja Diamond pamoja na Hamisa Mobetto. Ninachosemea hapa ni kwamba huenda walikuwa tofauti tofauti, kwamba walikuwa mle klabu moja lakini kila mmoja yuko na mishe zake, yani kila mmoja yuko na maisha yake, hakuna kusemeshana, hakuna kuongeleshana. Lakini wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema hapana, hawa watu walikuwa wamekaa meza moja, Kalito, Ommy Dimpoz, Diamond Platnumz pamoja na Hamisa walikuwa meza moja mle kwenye klabu. Kwa hiyo manake pamoja na Sallam SK pia alikuwepo. Kwa hiyo manake huenda tukawa tunaona vitu vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kumbe vinasoviwa pia chini kwa chini huko. Sasa hapa komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli, ambapo hapa huyu hapa anasema kwamba penzi naona kama limerudi tena, Diamond pamoja na Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba ila huyu kaka jamani anawafanyia maex zake, yani bora Tanasha ali move on. Zari pamoja na Hamisa Mobetto ni kama vile jamaa anawachezea vile ambavyo anataka yeye. Haya bwana, kwamba Zari pamoja na Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz anawachezea vile ambavyo anataka yeye. Huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu ndo mama lao no matter what. Diamond Platnumz huko anaenda tu kupoza hamu zake, lakini kwa Zuchu ndo mama lao. Kwamba bwana kwa sasa hivi Zuchu ndo mama lao. Na sehemu zingine Diamond Platnumz ni kupoza tu. Ni kama vile ambavyo alikuwa kwa Wema Sepetu. No, alikuwa kwa Zari Boss Lady, aliachana na Wema Sepetu akaingia kwa Zari. Mwisho wa siku akarudi tena kwa Wema Sepetu, akaanza kupasha viporo. Akaachana na Zari akaenda kwa Tanasha. Mwisho wa siku tena akarudi kwa yuko na Tanasha, akawa anapasha viporo na Hamisa. Ametoka kwa Tanasha, sasa hivi yuko kwa Zuchu, amemwacha tena Zuchu, anaanza kupasha viporo kwa Zari na Hamisa. Diamond. Huyu akaja akasema Zuchu ndo mama lao. Huyu akaja akasema mama lao kwa lipi? Mama lao angekanwa, ulimwengu mzima unaona. Mama lao, mama lao kwio. Akaweka emoji za kucheka. Do. Huyu akaja akasema kwamba anakanwa wapi weye, ulikuwepo. Zuchu ndo kiboko yao. Huyu akaja akasema kunywa soda bili yangu juu na kuja kukulipia kipenzi. Huyu akaja akasema jamani anachofanya kwamba jamani anachokifanya ni anakagua uwekezaji wake, aone umepanda au umeshuka. Hata huyo Tanasha Donna Oketch bado zamu yake ya kukaguliwa ipo inakuja. Eti Diamond Platnumz yuko katika kukagua uwekezaji wake kwamba umepanda au umeshuka. Kwa sasa kwamba kumbuka wewe Tanasha, kwamba pumbafu wewe Tanasha Donna Oketch, muda huo ana kama mtoto atawaletea na sio mengineyo. Wakenya bwana. Yakaja akasema sio kumbafu, kwa sababu amesema kumbafu wewe. So hapa anasema kwamba sio kumbafu ni pumbafu. Tena ni kutukane sasa, pumbafu na wewe. Wacha kutetea watu wanaolala uchi, utaumbuka mchana kweupe. Ogopa sana kuingilia ugomvi wa watu wanaolala uchi. Mtu mmoja aliniambia bwana, ukiona wapenzi wanagombana, usiwe mwepesi sana wa kusema bro achana naye mwanamke wako, au dadangu achana naye mwanaume wako.
Shemeji fanya hivi na hivi, aisee, utakuja umbuke vibaya sana. Kwa sababu wanaolala uchi bwana, msemo wa watu, muda wowote wao wanaongea. Kwa wakiongea manake wewe utabaki unaumbuka, alafu tena inakuwa shida. Kwa ni bora tu kusema jamani, nyie mnatakaje, nyie mnaonaje? Basi watakaloamua wao ndo wafanye, lakini wewe kaa kimya, chile. Unaona bwana. Hapa wakaja akasema pia kwamba anasema kwamba mimi nimeamua kumbafu akiuva uchi ni wakwani zambi. Anasema mtashia huyu Zuchu sinanava uchi na yeye Tanasha Donna Oketch. Jamani, huyu ameandika kitu ambacho sielewi kabisa kaandika nini. Kwa sababu kwamba na picha zenu za kuungaunga mnalazimisha vitu, hebu tuoneshe picha ya wao wawili wakiwa pamoja, kisha utuambie penzi limerudi. Huyu akaja akasema hapo sasa, kwa sababu kwamba Hamisa kama atarejea kwa Diamond Platnumz basi atakuwa amepungukiwa na akili, lakini pia atakuwa ni mjinga sana, maana alivyozalilishwa si kidogo. Ni bora tu akamove on mazima. Hao ni mashabiki wa Hamisa Mobetto, wanamwambia kwamba Hamisa bwana akirejea kwa Diamond kwa mara nyingine tena, basi atakuwa akili zake haziko vizuri. Lakini mara zote mimi ambavyo pia naonaga ni kwamba Hamisa anampenda sana Diamond Platnumz, anampenda kinyama. Anampenda mno Diamond Platnumz. Kwa hiyo yakaja akasema kwamba jamani, naomba kuuliza, kwani kuwa ex ndo wadui? Maybe nyuma ya pazia Diamond Platnumz anachukua majukumu yake jamani. Anasema kwamba tusiuvae ugomvi waliopendana before washa move on. Weka comment yako hapo chini, zidi pita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.